Si mimi kule mimi naita Jack Boy, ni movie ya 24 hours, najua watu wengi wanaifahamu. Nilipokuwa nikitazama tu hiyo movie na ikaa barazani mwangu, ghafla tu nasikia kama kifua tena kinajaa, najisikia kama mifupa ya miguu inaniuma, kisha ghafla nasikia sauti, sio kama naota ndoto, nasikia kabisa sauti kwenye ukuta ananiambia, "Jimmy, umesahau patano letu, Jimmy umesahau patano letu, Jimmy umesahau patano letu." Yaani sauti hiyo ikiongea hivyo mara tatu, sauti hiyo inaondoka. Yaani nimesahau patano letu. Yaani Mungu ananikumbusha kama nilimwambia kama akinionyesha uwezo wake Kristo namfuata. Mimi mwenyewe sasa huku nasikia aibu sasa kumfuata nisizalilishe familia. Sauti hiyo ilitokea turu ya kwanza, turu ya pili nilikuwa chumbani mwangu nalala pale barazani, sauti hiyo tena ikanijia. Lakini ya mwisho tena nikawa tena nasikia tena aibu. Lakini ilivyokuja turu ya tatu hiyo sauti ilinikuta kazini mwangu, yani natoka tu nafika tu nyumbani kanambia, "Jimmy, una siku 3 usiponipokea live mimi kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na unishuhudie, unafariki."
No.
Hapo sasa nikaamka asubuhi, sikungoja kutafakari, sikungoja kuangalia ukubwa wa aibu tena wa familia. Nikaenda kwenye, yani niseme kama sijui, nikahamia mtaa mwingine kwa sababu naona ningebatizwa hapo nyumbani kwetu ingekuwa changamoto kubwa na ingeleta hata vita. Yani ni kama nikatoka Dodoma nikaenda kubatizwa Singida. Nikabatizwa huko kwenye maji mengi, lakini nilipomaliza kubatizwa nikajisikia kama kuna kitu fulani Roho wa Mungu ambaye ananiingia ndani mwangu. Japo kwa usanii wangu wote nini, lakini Yesu anatuambia tunapompokea, tunapobatizwa, ya kale yamepita, tazama ya sasa yanakuja. Yani nikajisikia kabisa ya sasa kweli yamekuja. Yani yale maji ambayo nilidumbukizwa, nikaona kama ule usanii wote, bongo movie, sijui bongo flava, mambo yote yani nikasikia kama nimeacha humo. Nikanyanguka na kitu kipi ambacho nikajisikia kumpenda Yesu, nikajisikia kumpenda Kristo. Na ndipo hapo sasa nikaanza kazi za kumtumikia Mungu. Nikaja, nikaanza kufanya sasa hivi na To God Be the Glory Ministries, ni huduma ya Mungu ambayo kila Jumapili kwa nyumbani kwetu tunamsifu Mungu. Tumeanza rasmi huu mwaka 2018 iliyopita, tulianza mwezi wa kwanza. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwaka ulivyoisha huu mwaka wa 2018, kuna watu 2462 ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yaani kama Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20, Biblia inasema kama enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Yesu pia hapo akasema kama nendeni mkawafundishe, yani nawaamuru nyinyi kuwafundisha wao yale ambayo mimi Kristo niliwaachia, na tazama mimi Kristo nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Yaani tunakuwa na uhakika kusema kama Yesu yuko pamoja na sisi hadi mwisho wa dunia. Kibinafsi wokovu wangu siujutii. Nasikia furaha, utulivu wa nafsi, napokea kitu kikubwa sana kwa Yesu Kristo kwa sababu nafsi yangu inatulia na nasikia furaha, maendeleo katika nafsi yangu, na ninatumaini kubwa la kuishi maisha mengine baada ya maisha ambayo tunaishi hapa. Kwa maana kumpokea mimi Kristo sio kama nimebahatisha, yani nampenda sana Kristo na namuomba. Kwa maana Biblia inatuambia kama tunaweza yote katika yeye Kristo Yesu atuwekae nguvu. Na namuomba pia nguvu zake ambayo ni Roho Mtakatifu, kiongozi mkuu na mwalimu mkuu ambaye anaishi ndani mwetu, aniongoze salama ili safari yangu nimalize salama, na nitamtukuza na nitamtangaza hadi mwisho wa siku zangu. Kwa hiyo sisikii aibu ya kumtangaza Kristo.
Okay, fine. Wazazi wako pamoja na familia kwa ujumla, ndugu jamaa na marafiki, baada ya kupokea taarifa hizo kwamba Jimmy ameokoka kwa sasa, amempokea Mwenyezi Mungu, pengine wao walichukuliaje na mpaka sasa wamepokeaje?
Yaani familia ni kama sina. Wameniambia tu hii gisi umejiweka kwenye masuala hayo ya Kristo, sisi familia kwa sasa hivi familia huna. Lakini namshukuru Mungu mama.
Kama wamekutenga?
Yaani wote yani wananiambia yani wewe unajua tu kama hauna mtu. Lakini nikamshukuru Mungu, mamangu tu mzazi. Yaani kwenye familia nzima kama tuko watu zaidi ya 10,000 kama 15,000. Yaani mamangu mzazi tu ndio mtu ambaye ananiongelesha tu. Mama mzazi tu, lakini wengine wote hawanitambui, sijui baba mdogo, shangazi wa nani, sijui wajukuu, sijui watu gani. Yaani hao wote hawanijui. Wamenikataa kabisa kwa sababu nimeasi dini. Wenyewe hawana tena time na mimi.
Du.
Lakini mimi hiyo hayani hainiuzi.
Haikuathiri chochote kwenye kazi yako?
Yaani ninafurahi kwa sababu Biblia inatuambia kwenye Mathayo 16:24 hadi 26, Biblia inatuambia kama kila atakayetaka kunifuata Yesu, yani wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kila atakayetaka kunifuata ni lazima kwanza ajikane mwenyewe, ajituke msalaba wake kisha na nifuate.
Yeah.
Kwa maana kila ambaye atataka kuokoa nafsi yake mwenyewe ataipoteza, bali mwenye atakubali kupoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo Yesu ataiona. Kisha 26 natumalizia natuambia kama itakufalia nini kupata ulimwengu mzima badala ya hasara nafsi yako. Yaani pale inaonyesha kama hata upate ulimwengu mzima, yaani Tanzania nzima iwe yako, yaani Watanzania wote wakupangie, Tanzania yote ni yako, alafu unakufa haujampokea Kristo, haina maana. Yaani kaona kama itakufalia nini kupata ulimwengu mzima badala ya hasara nafsi yako. Yaani najisikia niko very very good, nafsi yangu iko vizuri. Yaani namshukuru Mungu sana, yaani sibabaiki na kitu. Kwa sababu at least hata familia imenikataa.
Yaani nimeshakuwa na familia kubwa sana ya Kikristo. Wewe mwenyewe hapo ndugu yangu, nina wandugu wengi. Kongo nina wandugu, ninaongoza huduma kubwa To God Be the Glory Ministry ambayo kile Jumapili jioni tunakusanyika makanisa mengi kwa kumsifu Mungu. Dar es Salaam yenyewe nikija hapa nina baba yangu pia wa kiroho ambaye ni mchungaji Boni Mwaitenge ambaye ni mwimbaji.
Boni Mwaitege.
Ndio, ana kanisa huko Banana ambalo linaitwa Safina Assemblies of God. Yaani Jumapili mimi nikiwa tu hapa Dar es Salaam naingilia huko. Yaani najisikia nina wandugu wengi.
Unafurahia hayo maisha.
Yaani nayafurahia vizuri na wala sijutii, nafurahia na nafurahia tena sana.
Okay, napenda kidogo kuuliza swali lingine. Umekuwa na tofauti, umefanya kazi na wasanii kitambo wa Bongo Flava movie ambapo kwa sasa tumeacha, umeshahamia huku kwa Mwenyezi Mungu na sasa umekuwa kama mwinjilisti ukiwa unaendelea kuhubiria mataifa. Huko kwa upande wa waimbaji wa Injili pengine unakutana na changamoto zipi? Kwa sababu kumekuwepo na matamasha pia, kuna concert mbalimbali labda kwa ajili ya kuhubiri Injili. Changamoto zinakujaje pale ambapo labda mnahitaji kufanya kazi na msanii wa gospel? Kuna kuwepo na changamoto gani pengine?
Namshukuru Mungu kwa sababu kipaji hicho pia kilihamia kwenye gospel. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya kitu kwa kukosea. Nilichofikiria nikaona ya kwamba kama nilikuwa naita kina Alikiba, kina Diamond, sijui kina Aaron huyo kina nini, niona kama ni Mungu alikuwa ananiandaa kwa sababu hicho kipaji alikigeuza kwenye gospel. Nilipookoka sikuacha kazi ya kupromote wasanii, lakini sikupromote tena wakina Diamond, wakina Aaron huyo, na promote wasanii wa gospel. Nilipoanza kupromote tulikuwa tunapromote kwanza hapo nchini Burundi jirani kwetu, na promote hapo nyumbani kwetu Kongo. Hapa Tanzania tumeanza na msanii huyu anaitwa Neema Chizungu. Kuna kazi nyingine tulifanya South Africa na Mlinda Bukuru, alikuja tena na Neema Chizungu, akatoka na Salomon Mkubwa ambaye ni mwimbaji mkubwa wa Kenya.
Yeah.
Tukafanya nao mkutano mkubwa ambao mkutano huo ulisababisha nafsi za watu 1100 kuokoka. Mkutano wa kwanza tulifanya Saturday ambao ulichukua zaidi ya watu 12,000 na watu 800 na kitu wakampokea Kristo. Yaani ilikuwa ni shangwe kwangu sana. Mkutano huo nilifanya gharama ya pesa nyingi kwa sababu tulikuwa tunachangia na ndugu Mlinda Bukuru South Africa. Mkutano huu tulifanya gharama kwa sababu tulikuwa wawili, tulifanya gharama kubwa. Hususan mimi nimefanya gharama kubwa sana. Lakini nilichofurahia zaidi, hiyo show haikuwa ya kulipisha, ilikuwa ni ya free. Yaani nilichofurahia zaidi ni wale watu ambao waliompokea Kristo. Kwa sababu kama tunatangaza injili kweli, tutangaze injili kweli. Na mkutano wa pili tulifanyia Sunday, ulikuwa kanisani kwetu ile ambayo inaitwa kanisa la El Shaddai. Paliingia zaidi ya watu 6,000, lakini watu 200 na zaidi wakampokea Kristo. Yaani ni kiujumla kama watu 1,100 wala watu 1,200 waliompokea Kristo kwenye tamasha hizo mbili. Nikaona kama ni kazi nzuri ambayo iliyofanyika na ikamrudishia Kristo utukufu. Maana Biblia inatuambia kama mtu tu mmoja tu akiokoka, yani mbingu na nchi zinashangilia kwa nafsi moja ambayo ilikuwa imepotea inamtambua Kristo. Sasa kazi ambayo hiyo sio mimi nimeifanya, ni kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia mimi mfuasi wake. Maana Biblia inatuambia katika 1:12 Yohana kama bali wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale ambao wanaamini jina la Kristo. Yaani nikajisikia kama mimi mtoto wa Mungu, mtoto wa Yesu, nafanya kazi ambayo babangu ameniagiza. Nikajisikia furaha sana, tena furaha kubwa kuona kama naweza nikatoa pesa, sio tena kwa ajili ya kupromote wasanii, nyimbo za Bongo Flava ziendelee, lakini natoa pesa sasa kwa sababu nafsi zimpokee Kristo, kitu ambacho nitakuwa nacho faida hapa na huko ninapokwenda kwa maisha yangu ya baadaye.
Wasanii wa gospel pengine hawahitaji fedha kwenye matamasha au kwenye mikutano yenu, mkiwa mnawahitaji wasanii wa gospel hawaje kwa ajili ya kutumbuiza pale, hawaletei changamoto kwamba bila kiwango fulani cha fedha hatuwezi kuja kwenye show?
Yaani naweza nashukuru kwanza kwa ile swali lako. Na sema mwaka mmoja na mwezi mmoja tulienda na Bahati Bukuku Kongo, alifanya show vizuri na concert yake alifanya vizuri, na kitu kikubwa ambacho alichokifanya kizuri zaidi, yani unajua kama msanii anapoimba kuna zile pesa ambazo watu wanakuja wanamtunza, zile zinakuwa ni pesa zake zile za kusafiri nazo njiani, lakini mkoba mzima ambao Bahati Bukuku aliopewa hapo, alichukua ule mkoba mzima wote akamwambia Jimmy, hii kazi nimeifanya kwa roho nzuri, na hii kazi nawatakia Mungu pia wafanikishe nyinyi kama mapromota ambao mnaanza kutupromote sisi wasanii wa gospel.
Yeah.
Alichukua mkoba mzima ambao nimehesabu hizo pesa ilikuwa kama 900,000 ya Makongo, thamani ya 1.5 milioni hapa Tanzania. Yaani pesa hiyo yote akaitupa.
Nani? Na, akaitupa akawakabidhi nyie.
Nikaichukua yeye Bahati Bukuku. Yani akatukabidhi niseme.
Yes.
Akanikabidhi na mimi.